Ledama Ole Kina ameachiliwa baada ya kukamatwa leo kwa tuhuma za kueneza chuki kati ya jamii tofauti zinazoishi katika kaunti ya Narok. Ledama amesisitiza kuwa hatotishika na yanayojiri na ameapa kuendelea kutetea jamii ya Wamasai. Seneta Ledama atafikishwa kotini Jumanne wiki ijayo. Mwanahabari wetu Sharon Baranga na taarifa hiyo.
Baadhi ya viongozi kutoka jamii ya Masai walifika katika kituo cha polisi cha Kilimani kumtetea seneta wa kaunti ya Narok, Ledama Ole Kina. Ledama alikamatwa na polisi leo asubuhi. Amedaiwa kuwa wikendi iliyopita alitamka maneno ya uchochezi na chuki miongoni mwa wakaazi wa kaunti ya Narok.
This is a message to the Maasai Nation that today I was arrested by CID officers from the NCIC. I'm in this lovely prison. You can see it here. And I just want to say that I'm involved in a quest for truth and justice. And no amount of intimidation is going to deter me. I will pursue justice.
Hata hivyo, baada ya takriban muda wa saa 5, Ledama aliachiliwa. Naye pamoja na viongozi wengine wamedai kuwa kukamatwa kwake kumetokana na hali ya kisiasa nchini.
We are people who have maintained peace for over centuries, but also we've been terrorized, traumatized, extremist measures, and that has got to come to an end. But this today were kicks of a dying horse. We will not let that to intimidate us.
Viongozi wengine kutoka jamii ya Wamasai wanaamini kuwa watu wao wanakandamizwa na hivyo wameapa kuwa wataendelea kupigania haki yao.
We have no war with anybody. And don't push us to the corner. It is enough, and enough is enough. Enough is enough. And we are not saying that so and so moved from Narok, so and so moved from Masailand. No, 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 no. We have our friends whom we have always interacted.
Ledama alikamatwa na maafisa kutoka kitengo cha uchunguzi wa jinai DCI waliokuwa wakifanya kazi na tume ya utangamano na mawasiliano NCIC. Matamshi ya uchochezi yadaiwa kutolewa Jumamosi wakati wa mkutano wa BBI uliokuwa Narok. Sharon Baranga, NTV.